Wacha leo tufanye kitu inaitwa BYOF. Bring your own food.
Or potluck.
Yes, podcast. Na vile nyinyi mnajua, show me your food and I'll show you who you are. So Mercy, umetuletea nini?
Hii naye watapenda.
Wow. Wow, Mercy. Mshaiona vile kafanis kanatoshana? Mimi nikakwambia kakiteleza tu bahati mbaya kaanguke ndani ya hiyo supu kanasama.
Hiyo.
Hata ile maji Musa aligawanyisha haikuwa inakaa hivyo.
Si ningetaka maji ningekunywa kwangu.
Nijikute nikikunywa hizo masupu za Mercy. Awinja, next.
Nani hapendi kuku?
Wow. Yeah. Wewe hata kwa hoteli ushaona watu wakisaviwa miguu ama kichwa kuku? Because they belong where? Thank you. That is what I call the spirit of poverty.
Hiyo nayo haiwezi fanya mimi niteme.
Hapa sasa Awinja ameweza.
Umeona hizo kuku bado ziko na makucha. Yaani mimi ni kule usiku nikilala nisikie vitu zinanitembelea tumboni.
Hizo skuli.
Can never be me.
Mimi na nimewaletea neno mkule. Neno litasimama, neno litasimama.
Wacha mimi nikule maneno zangu.
Apeleke Onesmus sio neno na huko.
Hata Yesu mwenyewe, healer, savior of the people, alipatia watu mikate na samaki. Mliona wapi Yesu akipatiana Biblos? Ukileta ile chakula watu wanakula unaweka mezani. Kwanza hii neno naenda kuiteremsha na supu.
Yeah.
Well, sijaleta chochote. Because the last time nilileta food nikasema imejaa spices. Sitaki kuwapatia ulcers. So yeah.
Wow.
Tutakula hizi zenu.
Yeah. Yes. Mimi Mungu ananipenda because involve me. Mimi nakwambia saa tu ni mara ya mwisho alileta chakula hapa. Alikuja ameleta pilau ati ameweka spices. Mnajua spices ilikuwa nini? Ilikuwa imejaa mambao ndani, ungefikiria analalanga na makabenda. Okay, siwezi kuwa surprised. But yeah, chakula ukifungua hivi ati umechota pilau unatoa rungu ya Masai. Unafungua unachota pilau hivi unatoa kiti stool mzima nilitoa ndani ya hiyo pilau. Na mimi nakwambia mpaka kifagio ma toothpick ilikuwa imejaa ndani. In fact, hizo vifagio zilinikoa zinanidunga zinatokea huku. Mnafaa kushukuru. Kama singeenda hii BBL hapa mdomo, saa hii ningekuwa naongea mate inatokea hapa kama sio hiyo surgery.
Huu dem naye kumtetea ni ngumu. But anyway, yeah, I'm not surprised.
Funny offer to you.
Oh, so ni mimi? Yangu ndio hiyo.
Wow.
Yeah.
Nice.
Nimeleta pombe. Ah, mama huwezi deal nao ukiwa sober.
That's cheap liquor.
Sasa huyu Fanis angefaa kukuwa bibi ya Musa kwa sababu hii mambo ya kukata maji, kuloko that.
Ni sawa, Yesu aligeuza maji ikakuwa pombe, lakini ya Banis kila siku.
So let's, yeah, we dig in, eh?
Tunakula nini hapa?
I think kichwana.
Yeah, see you guys love head. Yeah.
Yeah.
Yeah.